Ladies and gentlemen, boys and girls, karibuni tena to the Wababaz Show. This is the only show that gives men a safe space to laugh, cry, and do everything. Kama kawa, we are coming to you live from Motown in Langata. First things first, a massive thank you to each and every one of you for the support, from the likes, the subscriptions and everything. It's because of you that this channel keeps on growing. Kama kawa, I'm not alone. I'm joined by the ugliest version of me, Ainea Ojambo Bolingo Noyu.
Ojambo Bolingo.
And so today is not just any other show. This is a very, very, how can I call it, Mzai? Hii show ni show, this is the first of a kind in this podcast. We will be hosting a lawyer, my colleague. Tumeonana tu pale kwa zile streets za North Central Kenya, WhatsApp group. Lakini leo tumepatana live, eh? Wakili, karibu sana kwa Wababaz.
Asante, asante.
Hapa ndio maeneo, unaona hapa ndo suka.
Yes. Uh-huh.
Hapa tunaona tunakacheza cheza sasa.
Okay.
We are very, very honored to have you on our set today. Na leo tulikuwa tunataka kutackle very, very topics fulani zenye ziko very sensitive to the society.
Mm.
So but before we start, ni fiti sana audience yetu kujua we ni nani, eh?
Mm.
Unadoingi nini, hayupo single na ni we. Ni nini sasa we sister, ni nini? Eh? Si ungoja tuseke tunaongea ushaanza kuuliza kuna mtu. Ah, kuna mtu. Wakili, over to you.
Asante sana. Naitwa Eliud Ngugi. Pale mtandaoni unaweza nipata kama Wakili Ngugi.
Wakili Ngugi.
Yeah, na mimi ni wakili wa ukweli. Yes, kama hao tunasikia huku nje. Wanajiita Esquire, Esquire.
Editor hapo.
Hmm?
Hapo na ti ti. Hapo kwa wakili ukweli ti ti.
Eh, yeah, that's me.
Yeah. So wakili, just kwanza tu to break ice tu kidogo, to break ice tu kidogo. Tuambie childhood yako ilikuwa. Ilikuwa nini? Wewe ulikuwa kwa lawyer kweli? Kwa mimi nikigrow nilikuwa nataka kuwa lawyer, and yes I am. Sijui wewe.
Mi sikuwa nataka kuwa lawyer.
Ah?
Mi nilikuwa nataka kuwa daktari.
Yo.
Alafu hizo masciences zikakataa. Nikajipata tu mimi ni mtu wa languages na hizi vitu zingine.
Kumbe kemia ililemea wengi.
Yeah, so hivyo tu.
So today tulikuwa tunataka kuhandle topics fulani za ziko very sensitive to the society and especially to men.
Mm.
Tulikuwa tunataka kuhandle topic ya inheritance, divorce, prenup, child support. Niliona pale mtandaoni kuna kapost uliweka kakatusumbua, kakasumbua wanawake wetu sana.
Mm. Mm. Mm.
So leo tumekuleta hapa live. Unaona ndio uweze kutu, just give us the nitty-gritties of all these things. So tukianza na hii topic ya inheritance. Unaona, in the Kenyan context, does a man have absolute freedom to decide how his property is distributed through a will, or can the courts override the wishes?
Hiyo ni kitu poa sana. Umeniuliza juu ni debate bigi sana. One, inheritance. One, hauko sure how long uko nayo hapa duniani, so unaweza kufa anytime. So kama uko na will ni muhimu sana kama mwanaume unajipanga juu wewe ndio unajua watu wako na zile vitu umenunua na umejiwekea.
Oh.
Otherwise usipofanya kama hiyo document useme mi najua niko na watoto kadhaa, waweke hapo ndani. Najua kuna mama na kuna mama mwingine, unamweka hapo hivyo, na inasaidia sana juu ukikufa wakikuja na hii document waseme ni ukweli nilikuwa tulipatiwa na kuna witnesses waliona, court yenyewe huu judge atasoma hiyo document aseme kweli kabisa, hata kama wewe haukuwa one of the main official una benefit hapa. Lakini pia inasaidia kama unataka kuprotect official family wenye wanajulikana kama mbaba, juu at least zile shamba uko nazo ama sana sana mashamba, unajua wazee wanapenda kununua ploti tu, oh, ploti hapa na pale, una make sure at least hii ploti haitaachwa kando.
Mashamba ya tu.
Unajua kama hujaambia watu, tunapenda kuweka hizi siri.
True.
Umeweka siri, hutaki kuambia watu umenunua kakitu mahali. So hii will inasaidia, unasema kuna kaploti hapa na kuna kengine pale, na nataka haka kaploti kaende kapatiwe hao watoto wangu.
Nina ka question hapa. Most of these wills, they're being contested. Rarely you'll find a will imeenda through. So what is the need ya kuandika will na bado utaenda kotini contest?
Shida ni moja. Kuna process ya kuandika will. So one of the requirements is that all the executors ni wale watu unaacha waingie kwa viatu zako, wasi through the process ya kutransfer hizi vitu ambazo unaacha.
Okay.
So hiyo ni one of the requirements. Unapata mtu amefanya will, lakini hawa executors hawakuwa in the same room at the same time. Two, kuna requirement ya capacity. Unajipata wale watu wako kwa, ukiandika will lazima ukuwe na capacity. Should not be influenced. Maybe kuna mtu ako na vested interest hapo anakuambia, hey, wewe mimi nalipa hizi bills za hosi, so lazima uniweke hapa. Na unajua kama kulikuwa na hiyo influence na wakaforce wale executors, ukiandika hiyo will kuna requirement lazima wakuwe kwa hiyo room at the same time.
Yeah.
So hatuwezi kaa hapa na OJ, yeah, ni his executor wangu, then OJ amue juu wewe umechelewa pale hivyo kwa traffic, ati sasa tufanye na OJ assign part yake, aseme I saw him prepare that will, alafu atoke hivi aende job yake, shughuli zake, alafu wewe ukuje pia useme I saw him prepare this will.
OJ. Shughuli.
Unajipata hapo ndio kuna contest, watu wanasema hapana.
Kuna contest.
Kwanza utapata either ni OJ ama ni wewe, mtaanza kusema hapana, hapa naona kuna noma. Ama tu unapata probably hata wewe ukifanya hii will, na sijui kwa nini tunagojanga hiyo last moment, unagoja ufike miaka fulani.
Najua watu weusi wafikirigi watadai.
Ah, Wakenya nao unajua. Hata apart from that ni kujiprotect.
Wataishi forever.
Eh?
Hata from that ni kujiprotect. Hebu imagine umeridia watu wako, umeambia mtoi na kuachia in case I die, utabaki na hii estate. Na mtu anaona, hey, unaniweka bro.
Sasa kuweka unajua Benteke, unajua problem kwa gani, and I think na Africans, eh?
Hey, yangu unaniweka.
Kuwa kama hii akina Bill Gates, ushasema watu wangu watapata 10%, ndivyo wakuue wasikuue, ishakuwa ishasemeka. Hii yetu ya kuficha ndio problem.
But unange the reason why wanaficha ni kitu kama hiyo.
Unaona,
Unachiki oje saizi uka read will yako. Hata mtu wako kama ana ill intentions na hiyo will. Trust to me, there is somebody outside. Kuna kadem kako huko hivyo tu kanapiga tu hesabu kanasema okay, ule muda kuna ile estate. So nikiingiza huyu kijana box animari, unaona ile estate itatubakia. Unapata not you. Ni kuna mtu alipata tu huko nje anakupigia hesabu. So I think in African context, I think that's the reason as to why we normally wait until mse adedi ndio execute will. Si hatuko kama hizo wengine za kina Bill Gates.
mi naona the best thing hapa ni hivi. Leo acha nitetee girl child.
Au umelipwa. Acha nikwambie, na pia tuangalie kwa kesi tunaleta hapa.
Mimi na
Jamaa umeona leo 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 watakusifia.
wakili, mimi naona hii story. Mimi ni mbuda, ndio nimekuwa mzae, nina bullet moja imebaki, ile ya mwisho maybe nakuwa na sex once in one month, ndio nirecover tena nirudi.
Urudi.
Sasa kuna huyu dem anakaga, ngoja ngoja,
Acha nikukate. Usiongee life experience.
kuna huyu dem yuko na mimi, nishapatia watu wangu do yao yote na nishaandika. Nataka uniambie kama lawyer kama hii inaweza fanyika. Nisha kama nuo na wasapere wengi, nisha Benteke mcho yangu first, nimempatia mali yake, nimeandika huyu my daughters, which again tuongee mambo ya my daughters ku inherit, nishapatiana. Nimebaki na udem. Udem ndio ananichange diapers, nikikohoa yeye ndo ananipanguza, yeye ndo ananifanya happy. Unajua saa zingine it's not about that section. Kumuona tu inanifanya nakumbuka siku zangu yani. Nikafanya nasema kia nani tena? Nakumbuka yani nilikuwa young.
Mbona nisimwachie? Nikimwachie unapata family inakuja kupigana. Hiyo nikimwandikia nisemee na hii imebaki ni ya huyu dem. Family ikikuja contest nao watu meita ma executors, sijui executives hao, execute yao
Executors.
Yeah.
itakubaliwa?
Nakubaliwa. Cheki. The law is clear, very clear.
Very clear. Thank you.
Inasema when you write a will, the wishes of a person who writes a will lazima zikuwe respected. Na nilikuwa nasema make sure una follow hizo ma procedure.
Ma procedure.
Usifanye hii document ukiwa peke yako kwa hao sijui nini unaogopa ogopa. Ukae chini na wakili akusaidie. Na akikusaidia huu demo ama hata rafiki ama organization ambayo unataka kusaidia ama hao watoto wa makuzo huko ushago wataka kuwasaidia, at least ukiwa na hiyo document waweke hapo na witness vizuri na make sure capacity. Ndio maana nilikuwa naenda hapo nasema make sure hata ukiwa sahii hii age, pale watu hawezi sema hapana, huyu msee alikuwa senile, alikuwa apoteza fahamu nini nini, anaachilia achilia hivi.
Unaweza kuachilia eh.
Lakini sasa ukikuwa unatoka kwa kina Benteke kila mtu ni mrogi.
Eh?
Si watu wanasema jamaa ameroga.
Ndio, so wewe ngojea tu, wewe fanya tu mapema. Ukiwa na hiyo capacity unaweza andika hiyo will na hakuna mtu atakuja kuchallenge. Na the advantage tunasema ni moja, unaweza ongeza hizi vitu zingine ambazo kisheria, unajua sheria ina fix mambo, inasema the following, hii ndio order inaitwa jina ngumu sana, wanasema order of consanguinity. Wanasema wanapatiana list ya kama uko na bibi, bibi anapewa option, kama una bibi na watoto, wazazi na ndugu zako wanapewa options.
Ndio na option.
Alafu inaenda kwa step family and step relatives, inapatiana tu au ndio tu fixed wanaweza wa inherit kama hujakuwa na will. Lakini sasa ukikuwa na will unaweza sema Ben ni best yangu sana, huu boys amenisaidia sana, amenitoa mbali, wacha ni at least nimwacheka kitu. Na ukiwa na hiyo document, hata wakijaribu ku challenge, ulifanya hiyo document vizuri na wakili, alafu ikakuwa witness vizuri, alafu ikawekwa vizuri, then judge ata respect hizo wishes zako.
Okay. So tu hebu tuwe kuangalia kuna siku hizi, I don't know, because of reasons best known to us, many people wame embrace hii kitu ya come we stay, whereby tumepatana tu hapa hivi nini na nini na nini, tumeanza family, una get? So in the event that huyu mzae anaondokea that family ya hiyo sa hiyo come we stay si imegive watu hii nini na nini na nini, are they eligible to get the inheritance by inheritance?
Sasa kwanza niseme juzi kulikuwa na ruling ilifanywa na koti ikasema kuna tofauti kati ya bibi, definition ya bibi under Marriage Act na definition ya bibi under succession law. So Marriage Act inasema Kenya sahii hawezi kwa recognize as a wife, you must have a certificate. Hata kama mlifanya ile traditional, hata kama ni come we stay, wana allow uende pale kwa AG umake application online, alafu mwende pale msign mpatiwe certificate.
Certificate. Yes.
Lakini ikifika pale succession, as long as uko able ku prove ama watu wanasema huyu by the way, huyu mama tulikuwa tunacheki anatoka kwa OJ kila siku, huyu ndio dem tumekuwa tukiona around OJ, ama hawa watoi wamezaliwa na huyu mama na walikuwa OJ.
Waoje, yeah.
Kwa succession anaweza make your claim kwa sababu Succession Act inasema, ina define wife as just wife, former wife, au ndio watu wanaweza inherit na watoto. So definition ya wife kwa Succession Act haisemi lazima ulete certificate, lazima uprove hapa kulikuwa na certificate. As long as watu wanaweza sema huyu wenyewe tuliona pamoja, ina work.
Also, people wakikam wa confirm.
Yes.
So what if huyu dem tu amwe tu, because sahi kuna nini, kuna ukienda kwa kotio kuna cases mob.
Penye maklande pia wamekuja ku claim. Wamekuja ku claim ni aje, this was my man. So if we go as per what you're saying, that as long as kuna hiyo evidence yenye mfano mtu anaweza kuja akasema, by the way, tumekuwa tukiwaona pamoja. Do you think people can come up and get syndicates whereby huyu si huyu anaenda kuondokea, eh?
That's a big word.
Yeah, huyu si ndio huyu anaenda kuondokea huyu hapa hivi. So ni aje, nyinyi ndio witness. Nyinyi ndio witness. So because that's the Kenya we are living, whereby saizi kila people wana strategize for every loophole wanaona. Wakiona hapa hivi kuna shimo, we strategize around to get that thing. So in such a scenario whereby now aka kadem kanaweza mua, oh, zungumza yako kwa sunset day zake, you guys are my witness. Unaona? Na sasa tuko ile era ya social media whereby ni easy tu. Eh?
Maselfie.
Na we make sure we post ile page yetu imejaa ni mimi na wewe. And then mzee hata anaweza ondokea tu kwa natural causes ama whatever, in case ameondokea. Are these people eligible? Venye tu umesema, wakikuja wa confirm waseme ni aje, by the way walikuwa wanakaa pamoja. So does it mean huyu dem ataenda hapa ameinherit hiyo nini?
Watauliza tu swali, ana qualify kukuwa wife na ameleta hiyo proof. Proof most likely itakuwa selfie peke yake. Juu kuna wale legit watu wanataka wanafaa kuinherit kutoka kwako. Pia watakuja kukupiga hiyo vita, watakuja kuchapa hao maklande vita. Waseme hapana, hatujaicheki huyu dem na yeye ameleta tu picha peke yake. Wako wapi watoi? Atuonyeshe watoi, tunaweza enda tufanye DNA, tutest tuone kaa watoi kweli na huyu bro wetu. Wacha atuonyeshe pia kama si hizo tu traditions, atuonyeshe document ama atuonyeshe, lazima kukuwe na beyond, lazima ikuwe proof enough ambayo inaweza onyeshana kuwa huyu jamaa aliqualify ama huyu dem aliqualify kukuwa wife. Na pia kama kuna dem ana watch, lazima ni pia ni sawa kusema anaweza endea mali
So hii story ati tuko kwa baa, mimi kujanga na demu wangu aite Benteke.
ya jamaa.
Sasa kila saa tulikuwaga na yeye, huyo qualify kwa wife, ndio?
I qualify tu hivyo.
Hiyo ni yeye ni demu wa baa.
Na ndio maana ndio sahii hii sheria ingine ya marriage ina insist, inasema bana, watu waendee certificate, endea karatasi uprove.
Certificate. So na unajua mimi ni kwa hii side ingine, mimi bado ni antique bachelor.
Huh?
Nataka kujua hizi vitu kabla nioe.
Ah, no matter what else.
Kwa pesa.
We maybe inherit.
Natafuta pesa. So nikikuwa na kadem side na tuende tukafanye ka certificates, tunakubaliwa many wives siku hizi Kenya. Imekataa tena.
Unless ikuwe ni customary.
Tulio customary hii nimeoa church na kakadem kanasumbua, wife anasumbua, lakini kuna kadem kingine hapo tukienda tukapata certificate na huyu dem mwingine siku ya kuinherit
Unasema wife anasumbua, si unataka kuongeza
amesumbua, lakini hata hizo watatu ni mualika.
But tulimuoa legally.
jamaa utafungwa. Inaitwa bigamy, ni crime. Ukinua uongeze mwingine kama
Hiyo sema na in bold letters ndio Ines.
inaitwa bigamy. Bigamy ni crime kama umeoa uko na certificate officially, alafu uende uongeze mwingine kabla huyo mwingine akuwe divorced, afungwa.
Lakini si niliona pahali walikuwa wamesema Kenya watu wanaweza kuwa na watoto polygamy imekubaliwa.
So polygamy inakubaliwa tu under customary law. Ni ile customary law ni kama umetoka kwa kina huyu jamaa.
Yes.
Kwa kina huyu jamaa wazee wamemuallow, wamesema anaweza ongeza wawili watatu.
Yes. Babu yangu mi napata structure. Babu yangu alikuwa na wasaba, wengine mzee alikuwa na five, mimi nakuja hapo naingia na ulisikia hata juzi kwa nini?
Yes.
Okay, sawa, si mention names. Juzi kuna funeral fulani ya prominent person nilikuwa naifuatilia nikiwatch hapo mtandaoni, and the son came when it got to a point where by now the son was introducing the family, and he said that thing, he was like, si mnaona mzee alikuwa alipeana example hapa, pia mimi nafuata example, niko na zangu hizi mbili.
So it's only allowed under customary practices. So kama kwa culture yako wanaallow, wanasema ukimaliza huyo wa kwanza unaweza patana na wazee uongeze mwingine na watatu na wanne, it's okay. Ama kama we ni Muislamu pia. Hiyo ina allow wengine wanne, lakini huwezi enda pale kwa AG ama uende kwa kanisa usaini hiyo document, alafu ukikakaa kidogo tena uende usaini ingine, utashikwa, utarushwa ndani.
Uende usaini nyingine.
Yeah?
Au tungeacha aende.
Sasa kama ndo tuko kwa hiyo mambo ya inheritance, unajua point inheritance vizuri sana.
Eh?
Kuna time nakubali wademu wanafaa kuinherit, but napata challenge mademu wakiinherit land ya nini ya ukoo. Si because siku hizi according to law, kama hii land ni yangu Mr and Mrs, tukiwachana si land tuna divide sisi wote wawili. So unaweza imagine land ya ukoo ya ushago, sister amewachiwa 1 acre, patiwa labda ilikuwa 1 acre, 2 acres, mimi nimepatiwa 1, yeye amepatiwa 1. Alafu sasa sister amepata Naija boy, akamconfuse wakaoana. Naija boy sija huku jakatoa hapa mishoni, au ameoa huko kwao. Akikuja wakidivide hiyo land, sababu si wamewachana, lazima wa divide. Si after some time hii inheritance maoga watakuwa wamezaliwa wengi sana.
Abuja small.
Abuja itakuwa Abuja small.
Small Abuja.
Wasamia kama mimi nitakuwa tumeisha. Very much. Sasa the law ina allow hiyo land ya ukoo, ama unajua land ingine ni sawa.
Eh.
Kama budako labda na land huko Masaini ile amenunua hiyo ni sawa, lakini ile ya ukoo after some time ukiangalia hiyo ancestral land si itaisha, kutakuwa Abuja small.
It's ancestral land ile. Yeah.
Watu wanakula tu mapepe hapo.
Hiyo kitu kitambo ilikuwa inafanyika, lakini after 2010 hii katiba ya Mwai Kibaki ikakam ikasema kuna article hapo 27. Acha nifunze wakili mwingine hapa. Article 27
Naijua hiyo.
Anajua article ni nini?
Naijua.
inasema shall not discriminate on grounds of, moja yake ni gender. So wakachukua hiyo part ya gender, wakaform 2012, wakaform sheria ingine ya land laws, wakatoa ya tatu, wakakuja hapo wakasema lazima kama unanunua mali nini nini, lazima consent, spousal consent. Wakasema lazima kuwe na equality kwa ndoa, kwa life, na kila mtu ako equal. So ikikuja pale succession, ujaribu maybe kufukuza dada zako, useme hapana, nyi madem si mnaenda kuolewa huko hivyo. Kwa nini mnakuja kupigania aka kapiece ketu kadogo, na mimi ndio mwanaume huko, niachieni hii, endeni mtosheke na hiyo ya Wanaija.
Kapisi ketu ka ancestral land.
Hao wadada wanaweza enda kotini na wapigane na utajipata kwa shida.
Nimeona hiyo problem sana hata hapo hii side ya West.
So what are
Naona watu wanapigana kama juzi tu hapo nimeona jamaa anapigana na masisters huko nje. Amone hii ni na mother ndiye alimwachia na masisters wako ana take care of the Buddha, sasa alikuwa mgonjwa na mother. Jamaa ameamua auze. Ameamua tu auze hiyo land. Achukue hiyo ndio because wanapigania story nyingi. Na
So in the event that hiyo kitu kama hiyo, for example, kuna ile nini angle yenye mumeachiwa land and part of the land that you guys have inherited ni ancestral land, and then you find the extended family, some uncle wanakam wanafukuza kwa hiyo land. Unaona, ni kesi zime happen more sana. How does the law protect such people?
Sasa the real owners sasa wa familia, ancestral, lazima inaenda tu kwa ownership. One, sheria inasema ownership on land, a title cannot is a actual document that should be relied upon ikikuja mambo za land. Okay, so kama unaweza prove ownership ya hii shamba ilikuwa tuseme ya babu yako, then wale watu wanafaa ku inherit ni watoto wa huyu babu. So court itasema, haya, mzee huyo babu yako alifariki, watoto wake wako wapi? Wakuje. Haya, iseme tu own this land equally, wagawiwe. But in other instances, kama ni uncles na hii ni shamba ya baba yako na wanataka kuja kupigania hii shamba na baba yako alikuwa na title, Then hawana any claim juu koti itaangalia ownership ni ya huyu mzee na nani wanafaa kuinherit, bibi na watoto.
Because recently kulikuwa na ka story fulani ka one senior politician in the country, and the question that was okay, the story that was running around ni huyu jamaa alienda kwa deathbed ya huyu msee before msee adedi, akamforce kusign some papers into it. It is a rumor. Disclaimer, it is a rumor. Akamforce kunini kusign hizi documents, and then he came back, he disinherited the kids. So in such an nini, tunaona mtu kama huyo ni mtu mwenye ako ame access vitu kama hizo ma title deeds and everything. So he has taken away all the documentation with regards to this property or something. Na nyinyi mnajua tu fiti hii property ilikuwa ya mzae wetu. So how does the law protect such kids and widows?
If you're able to prove hiyo transfer ilifanywa illegally, either alifosiwa ama ilifanywa bila consent, na ndio maana nimesema sasa sheria ya sasa inasema any transfer ya shamba, kama we ni mwanaume, lazima bibi asign affidavit,
Na kama una bibi.
Na kama una bibi lazima we mwenyewe usign useme mimi sina bibi, udeclare una. So kama unataka kuuza, declare kama uko na yeye ama hauna, kwa sababu kama huyu jamaa hiyo kesi wakienda kotini, bibi anaweza jitokeza aseme, "By the way, mi hakuna affidavit nilisign kusema najua mzee kuna mpango fulani anafanya, anauzia mtu mwingine." So pia tusifiche mambo sana, tunafaa ku open up tuseme, "By the way, kuna kitu nataka kuuza," so that baadaye usiwache watu wakiumizwa.
Lakini hiyo kitu imekuwa sana hii side za Western na Nyanza. Unapata, nilikuwa naona kama kuna time beste buda amedai, mna struggle na maharambee, and then baadaye mnakuja kupigiwa na bank, mnaambiwa huyu jamaa alikuwa na chapa hii mamilioni, unashangaa. Unajua Luhya walikuwa naficha vitu sana na waficha vitu sana.
Sana.
Hawakuwa na open up, which I think inakuwa na problem.
Hebu niwatete, ilikuwa kuficha ama ilikuwa hiyo story ya mwanaume afai kuwa questioned?
Lakini pia unaficha because unaona kama uki open up land nyingi sana ukiangalia imeenda kwa ma squatters, kwa sababu wanajua huyu jamaa ako amesema familia yake hakuwa na hii land. Sasa sisi tumekaa, after some time tunaenda tunaiclaim because hata familia yake ifuatilii. Inafaa at least mtu open up aseme mimi na hii na hii na hii na hii. Unaona? Hata kama unakaa young. Hii kuna friend yangu pia ninakumbuka budaka alikuja tu asubuhi akamwambia kwa breakfast table alikuwa na masista, akamwambia, "Bro, una kabro kingine kamezaliwa. Ule mmekuwa msuspect niko naye, ndio niko naye amezaa, so na change will.
Jana kabisa.
Sasa ile siko hapa, niko kwa haka kwa hao kadogo." Na akaamka akachukua vifunguu na akaenda, amwachia hapo hiyo breakfast kukulika, lakini sasa ndio hivyo. So lazima mudecide. Mother decide na watu kwa over 30 years kama ataenda kuolewa kwengine ama atakaa pale pale.
Umenikumbusha kuna baba wangu aliniambia jana ati kuna time anapiga raundi na budaki. Akamwambia, "By the way, unajua anakuwaga ndugu yako." Randomly tu. "By the way, kijana anakuwaga ndugu yako.
Ndugu yako,
Whatever you do that information na
pale unataka
Jipange nayo.
So tuna mabude wanakuwaga tu na tabia mbaya.
si tabia mbaya,
Ni tabia mbaya by the way. Ati juu mumekosana kidogo anaku exclude from the will.
lakini si ni pesa zake. Hii kitu nishaisema before, ni pesa yangu. Nikidecide kama wazungu nipatie mapaka, nitapatia mapaka, ni pesa yangu.
Hii ni street law, hii ni street law. Wacha tupate angle ya the real law.
No, in America kuna watu
What the law says.
Ah!
wamewachia inheritance zao mapaka, si ndio? Kuna watu wachiaga street kids, ni do yangu. Kama mimi niko hapo na niko mgonjwa, nataka nikikohoa hivi naona sahani yangu amesimama na handkerchief hapo. Or else hii signature haiendi.
Sasa ndio maana kuandika will ni muhimu sana juu una choose, unasema huyu ndio ananifurahisha, huyu jamaa ndio ananifurahisha, huyu ndio hata ameniangalia vizuri.
Na choose. Yeah.
Hata ukikataa kuandika hiyo will, unajua niko nasema I think ni section 29 Ama 28 ya Succession Act.
I think ni 28 and 28.
Ni 28, inapatiana scenarios, inapatiana background, inasema hivi ndivyo judge factors anafaa kuconsider. Kama hakuna will anafaa consider, na kuna part inasema how you treated the person who died, venye hiyo relationship ilikuwa. Inasema inaweza affect vile hata judge anaweza distribute hii property. Anaweza sema amesikiza ushahidi hawa watu wamesema vile, acha tuseme OJ ndio mzuri, OJ alilipa bills, OJ alikuwa anamtunza, anaangalia mzee vizuri, OJ alikuwa anafanya, jaji akisikiza hivyo anasema, "Kijana mzuri sana huyo, wacha apatiwe eka 3." Lakini pale ambapo kuna will pia hata we uko na hiyo nguvu ya kusema huyu kijana ni mang'aa, huyu sitampatia kitu.
So hizo hauna avenue yote ya kuchallenge hiyo will, like in a court of law?
Sasa wanaweza kuja wa challenge, lakini sasa unaona a court is a court of law, so watakuja, of course the court allows, kuna kitu tunasema hear the other party. Watasikiza, watakuja wa protest. Ndio maana wanapatanga hizo kesi mingi ni watu tu wamekasirika, wamesema hapana, iwezi enda hivi. Wanakuja kotini, wanatafuta mawakili, mawakili ni 10, mko watoto 10 na kila mtu ako na wakili wake. Wanakuja kotini, wanasema tunataka kuprotest kwa sababu hakuna vile mimi naweza tengwa kama mtoto, siwezi tengwa hivyo, na mimi ndo kijana wa hiyo familia na nimetengwa, nimeachiwa tu ile shamba ya Syokimau.
Ya Syokimau.
Na wale wengine wengine wamepewa wapi?
Na imejaa mawe na vumbi.
Wengine wamepewa Westlands. So kwa nini mimi nimeachiwa hiyo? So unakuja una contest, unasema mimi, unajitetea sasa, na unapata kuna majaji watasema yenyewe, acha tukue fair, hakuna haja watu wateseke. Na utakuja na hiyo section 28 tumesema, inasema inaangalia pia kama kuna other beneficiaries. So ukikuja useme niko na watoto na nimetengwa, na mimi by the way nasomesha watoto, sasa akininyima hiyo shamba, nitasomesha aje watoto, nini nini. Ukisema vitu kama hizo, jaji anasema yenyewe wewe unafaa usaidiwe, wewe si kama wengine wako sawa. Unapata wamepatiana hiyo mali.